Kwa upande wa Mheshimiwa Rais kupitia ofisi ya Waziri Mkuu walituletea milioni 71, lakini wakatuambia milioni 71 zile tununue unga pamoja na marage ili tuweze kupeleka huko kwa wahanga. Lakini kwa mujibu wa serikali ilivyo, fedha zimeingia kwenye akaunti, kwa hiyo inatakiwa mfumo ufunguke ndio zitoke. Kwa hiyo ilitumia kama hela imeingia, lakini ilikuwa kama wiki nzima hela ile haijatoka kwenye mfumo. Kwa hiyo juzi hapa ndo mkurugenzi kaweza kutoa, lakini ndo process za manunuzi zianze ili kwenda kutoa hizo fedha kwa ajili ya kwenda kununua, na tunataka tukanunue kwenye maghala ya serikali ili tupate zile kilo halisi ambazo wao wametaka tununue. Na ndio maana mnaweza mkaona mpaka leo hii bado hatujaanza kufanya ugawaji. Nataka tukishapata zile ndio tuendelee na ugawaji. Lakini UNICEF wametuletea magodoro 500, tunawashukuru, wametuletea mablanketi, wametuletea madawa na vitu vingine. Lakini vile vile ofisi ya Mufti nayo imetuletea, wametuletea magodoro. Kwa hiyo na nyinyi pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli tuseme kabisa, mimi Chama cha Mapinduzi ni nyumbani. Mama yangu ni mjumbe wa kamati ya siasa huko Ubungo. Kwa hiyo kitendo cha nyinyi Chama cha Mapinduzi mkoa na hasa UWT mkoa kuja huku Mafia kututembelea, mmetembea kilomita nyingi sana mpaka Nyamisati, mkavuka na maji mpaka mkaja huku, mmedhamiria kuja kutufuta machozi, mmedhamiria kuja kutushika mkono. Kwa kweli tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu atawabariki sana. Mwenyezi Mungu anasema ukiwa umebarikiwa kitu, fedha au umebarikiwa chochote kile, ile inaweza ikawa wewe unapewa kile kitu lakini sio cha kwako, kinapita kwako kwa ajili ya kwenda kwa mtu mwingine mwenye uhitaji. Huenda ikawa yule mtu hana mikono ya kufika mbali kuchukua kile kitu, au Mwenyezi Mungu kaamua riziki ya yule ipitie mikononi kwa mtu fulani. Kwa hiki ambacho umetuletea, Mheshimiwa umesema ni kidogo, kwetu sisi ni kikubwa sana. Yaani kikubwa mno kwetu. Kitendo cha kuwaona mmekuja mmetukimbilia, sisi kwetu tumepata faraja kubwa sana. Asanteni sana. Najua mna majukumu mengi ya kifamilia, mmeacha watoto majumbani, mmeacha familia majumbani, lakini vile vile kuna kazi ambazo mmeziacha mkaona kwa muda huu wa siku hizi 3-4 muwepo Mafia. Tunawashukuru sana na Mungu atawalipa kwa kile ambacho mmekitoa. Na malipo ya Mwenyezi Mungu huwa hayawahi wala hayachelewi, lakini utakuwa unaona tu kwamba haya ndio. Mimi nawashukuruni sana kwa niaba ya wenzangu wote, kwa niaba ya dasi, kwa niaba ya mkurugenzi, kwa niaba ya watumishi, kwa niaba ya wananchi wote, kwa niaba pia ya makada wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mimi pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya na ni kamisa wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa niaba ya watu wote na viongozi wote wa chama cha serikali tunashukuru sana, na sisi tunakosa maneno ya kusema zaidi. Tungekuwa tuna mashuka tungebeba mgongoni, yani kila mtu hapa angebeba mtu wake mgongoni. Mimi ningekubeba mwenyekiti kwa kushukuru wilaya kuzunguka nao. Yani hii kitu ulichokifanya hata wenyewe kwenye nafsi zao kumbukumbu yao hiyo haitafutika. Huenda ikawa kuna wengine leo ndo mara yao ya kwanza kuja Mafia, umewaleta wewe na watakuwa wanakaa wanasimulia. Mimi nisingekwenda Mafia, Sama na mwenyekiti wangu ndo alionipeleka. Uongo uongo? Hapo vipi? Mwenyekiti, kama ambavyo nimesema pia, wewe ni mwalimu wa siasa. Sisi tumekujua wewe na mimi binafsi nimekufahamu wewe tangu nikiwa nasoma sekondari. Nimekufahamu vizuri sana. Na niwaombe sana viongozi wa mkoa wa Pwani na hasa kina mama wenzangu, tumpe ushirikiano wa mama. Mimi huko nilikuwa Newala, nilikuwa nawaambia pia wanawake wenzangu, nilikuwa Ruvuma, nilikuwa nawaambia wanawake wenzangu kuna viongozi ambao ni icon. Tuko sawa eh? Leo ukitaja jina la Zainab Matitu Vullu, nchi nzima hamna asiyemjua. Leo ukitaja jina la Subira Mgalu, nchi nzima hamna asiyemjua. Ukitaja jina la Jenista Mhagama, hakuna asiye mfahamu na wengineo. Kwa hiyo hawa sisi, mwalimu sio lazima afike darasani akufundishe.
Hili pia ni somo kwetu sisi ambalo Mheshimiwa mwenyekiti amelifanya hapa. Hili ni somo moja ambalo tumejifunza. Kwanza la kutujali, fikiria kwamba kuja kutuona, lakini vile vile la kuchukua wale subordinates, wasaidizi wake ambao wa karibu, kufuatana nao kwenda kutoa faraja kwa watu. Hili ni somo pia, na ana masomo mengi ukimfuatilia. Na ndio maana hakufanya makosa kumchagua yeye kuwa mwenyekiti wa UWT mkoa. Hongera sana mama. Mimi shabiki yako sana tu. Shabiki yako sana sana kwenye siasa. Kufuatilia sana tangu ukiwa bungeni miaka hiyo mpaka siasa za mkoa. Huwa nafuatilia japokuwa niko mbali. Lakini vile vile mama zangu wenye viti wa UWT wa wilaya, mko vizuri, mnaupiga mwingi sana sana, niseme ukweli. Rufiji tulikuja. Tulitoka wakuu wa wilaya baada ya Rufiji kupata changamoto, mimi nikiwa mgeni kabisa katika mkoa huu, tukaja Rufiji kule. Mmefanya kazi nzuri sana, mnashirikiana vizuri sana na wakuu wa wilaya, japokuwa mkuu wa wilaya Rufiji mwanaume Goele, lakini alikuwa anakusema vizuri sana kabisa sana. Lakini vile vile Wakisarawe
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, poleni sana, poleni sana kwa maafa ya kimbunga Hidaya. Kama tunavyojua neno Hidaya ni neno zawadi. Tuchukulie na hii zawadi ametupa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiyo muweza wa kila jambo. Lakini mafuriko yale yalikuwa si ya kawaida, na niwape pole, si nyinyi tu Mafia, mkoa mzima wa Pwani, Tanzania nzima, hali kadhalika na dunia nzima tumekumbwa na maafa. Kwa hiyo mimi niseme tumekuja kuwaona, kuwafariji. Tumeleta zawadi ndogo sana. Naomba mpokee zawadi yetu kwa uchache wetu. Tumeleta mabati pamoja na misumari yake na wanaita nini, kofia kwa zile wanazopiga ehe. Pia tumeleta kamba za kufunga kama wale wanaojenga kwa kutumia kamba, na tumeleta kamba. Tumesikia bahari huko ilichafua, wakulima wa mwani wamepata shida, mazao yao kuchukuliwa na maji. Kwa hiyo tumewaunga mkono kidogo sana kwa kuwaletea kamba ili na wao waendeleze mradi wao. Naweza siweze kwa kisiwa kizima, lakini kwa sehemu ndogo tu wakawa wamefarijika. Lakini pia tumeleta nguo. Nguo tulizoleta zimetoka kwetu sisi, zimetumika lakini si kivile, za watoto wasichana, watoto wadogo, kina mama, watu wazima wa saizi tofauti. Kwa hiyo nazo hizo pia ni sehemu ya vitu tulivyoleta. Tumeleta na pampas kidogo, tumeleta na miswaki, kuna kingine nimesahau. Hivyo tumewaletea Mafia kwa kuwafariji. Tumeona tuje Mafia kwa sababu maeneo mengine tumeshakwenda, lakini tukirudi tuna utaratibu wa kwenda pia maeneo mengine, kwa sababu mkoa wetu umekumbwa na maafa makubwa sana. Tumeangalia hizi wilaya tatu ndio maafa yamekuwa makubwa sana, ambako hata taifa linajua, pamoja na wilaya nyingine ambako kumetokea maafa ya kiasi fulani. Kwa hiyo mtusamee sana kwa uchache ambao tumekuja nao, lakini tunawapa pole kubwa sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa alichotanguliza kwa ajili ya wananchi wa Mafia. Tunampongeza pia mbunge na yeye kwa kuja na kuwaona waliopatwa na maafa, na yeye pia ametoa salamu zake kwetu kupitia kwa mwenyekiti wa wanawake, lakini pia na mimi alinipigia kututakia safari njema na amefurahi na ameshukuru kwa kujiwa kwetu. Kwa hiyo niseme sisi wanawake wa mkoa wa Pwani kwa umoja wetu, vifaa hivyo tumenunua kutokana na michango iliyotoka katika wilaya zetu za mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tumeamua kila wilaya imechanga, lakini wilaya tatu hatukuzishirikisha kutokana na wao wenyewe wamekutwa na majanga makubwa sana. Hatukuishirikisha kwenye michango wilaya ya Kibiti, wilaya ya Rufiji na wilaya ya Mafia. Lakini wilaya zote hizo zilizobaki zimechanga, hicho hicho kidogo kilichopatikana ndio tumenunua tuone tuje kuwakabidhi. Baada ya kusema hayo, niseme Mwenyezi Mungu azidi kutunusuru na maafa makubwa, yasiwe maafa yenye shari na sisi tupate maafa ambayo hayana shari kama yalivyotokea, hayakuua mtu, Basi Mwenyezi Mungu ajalie, na kama itatokea isitokee kubwa hivyo, na ikibidi Mwenyezi Mungu ajalie iwe imetengenezwa lakini baadaye ipotee. Nawashukuru sana.